Kinachoniumiza ni makosa ya kijinga niliyoyafanya. Baada ya kukorofishana na yule mama, nilizani namkomoa, lakini kumbe nilikuwa namuumiza mpenzi wangu. Naumia, nampenda sana Devi dada. Dada, najiona kama mtu niliyezaliwa kuteseka hapa duniani. Yaani wewe acha tu maumivu nilionayo, kifua changu kinawaka moto.
Basi usisikitike sana. Wakati mwingine makosa hutokea bila ya kutarajia. Binadamu tumeumbiwa kukosea.
Ni kweli, ila moyo dada, nashindwa. Kibaya zaidi, nasikitika kwa sababu nimekosea kwa mtu ambaye hata hakuwa mawazoni mwangu kabisa, na sijui pa kumpata, na ninamchukia kwa sababu alinifungia ndani siku 3.
Hapana, usijilaumu sana. Wakati mwingine makosa hutokea bila ya kutarajia. Futa machozi toke nje. Hauko peke yako katika hili. Sawa? Tuko bega kwa bega katika hili mpaka mwisho wake. Futa machozi toke nje.
Vipi? Uso wangu hauonyeshi baba hawezi kunishtukia.
Jitahidi tuwe sawa.
Twende.
Mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa.
Unajua nilikuwa najiuliza sana kwa nini unanihudumia kiasi hiko. Lakini sasa nimegundua unafanya hivyo kwa sababu moyo wako umekutuma.
Yeah. Nafanya hivyo kwa sababu wewe unapata matatizo ukiwa na mimi.
Hapana. Nahisi kuna kitu kingine zaidi ya hicho. Hata mimi moyoni mwangu kinanipitia. Nahisi kukupenda Mary.
Michael, mimi naona kama kwa sasa haitaki tuongelee mambo kama haya. Afu ukizingatia mtu kama wewe kwa jinsi ulivyo hiyo. Nataka kuniambia hauna mtu kweli?
Sio sababu ya kushindwa kuongea hisia zangu kwako Mary. Hata wewe unapaswa vivyo hivyo kutokuficha hisia zako. Kifupi tunapendana.
Hapa nawaza jinsi ya kumwambia Mary na akanielewa, kwa maana amekuwa akikuona.
Usiwaze kuhusu matokeo, waza kuhusu hali tulionayo sasa. Chochote kinaweza kutokea. Alafu unajua tunaweza kumtengenezea mazingira mtoto akawa na maswali mengi ambayo yanakosa majibu.
Haya, vipi na kuhusu huyo mke wako Mama Judy?
Mama Judy swala lake ninaweza kudili nalo mimi mwenyewe, niachie mimi. Nachotaka tu ni mtoto awajue ndugu zake ambao tayari wewe taarifa zake unazo.
Okay, nitazidi kufikiria namna nzuri ya kufanya.
Hicho ndio kitu pekee ambacho nataka kukisikia kwa sasa. Kwa kuwa ndio hivyo basi, na mimi naomba nisitumie muda mwingi kukaa hapa kwa sababu kule nimemwambia sitochelewa kurudi. Naomba nikuache, tutaonana kesho asubuhi.
Sawa. Acha nikutakie usiku mwema.
Asante sana. Na kwako pia.
Ah, safi.
Sasa mimi natoka bwana. Mgeni wangu atabaki hapa. Na kama kutakuwa na uhitaji wa kitu chochote, mpatie, nitakuja kuclear bill kesho asubuhi.
Hamna shida mzee wangu.
Sawa. Kama hatuhitaji kitu chochote, naomba na wewe usimsumbue kwa chochote kwa sababu anahitaji mapumziko.
Au usijali mzee wangu. Pia kuwa na amani kabisa.
Asante, usiku mwema.
Okay, na kwako pia karibu sana. Hello madam. Dokta ameondoka, amemwacha mgeni wake ndani na amesema kwamba atarudi kesho asubuhi. Hupendi nichunguze wana mpango gani? Maana kanipa nafasi ya kuingia humo. Endapo kama atahitaji kitu, naweza kumpigia kisha nikamdadisi.
Lydia, vipi? Kesho utakwenda kijijini kama ulivyopanga? Maana nimeambiwa haujisikii vizuri.
Nitaangalia nitakavyoamka ila sijapanga kuahirisha.
Mimi pia nitaenda naye, maana huwezi jua anaweza akazidiwa njiani.
Vizuri sana. Sasa naombeni mimi nikapumzike, alafu kesho nikimalizana na Mr. Niki nitawakuta huko.
Sawa.
Lydia, jitahidi basi ukae sawa. Usiruhusu mzee ajue kila kitu, sawa?
Laura, najitahidi sana lakini nashindwa. Sijui cha kufanya.
Lydia, na pia fikiria namna ya kumpata huyo mhusika. Mimi nitaenda kuongea naye, sawa?
Nitajitahidi kufanya hivyo.
Yes, Dina.
Yes.
Mimi nikutakia safari njema. Lakini mimi sidhani kama nitapata usingizi leo.
Kakaangu, kwa ushauri wangu mimi punguza hiyo misongo yako ya mawazo. Maana ukiendelea kuwaza unaweza ukawa hata chizi.
Nakuelewa vizuri. Lakini pia mimi bado ni binadamu. Na kilichotokea kinamhusu mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Hivyo siwezi nikapuuzia kirahisi.
Pamoja na hivyo, huwezi kufuta kabisa kilichotokea. Wewe ni mwanaume jasiri ninayekutegemea kabisa. Nahitaji uwe jasiri kwa haya mambo yanayotokea.
Yes. Dina, usijali. Kuwa na amani. Amini na hili nalo litapita. Sawa?
Sawa. Mimi nitazidi kukuombea. Mungu asikilize dua zako na afute hayo mawazo yako.
Amen. Salimia mama.
Nashukuru sana.
Haya sasa. Leo naona mwili wako umeushughulisha vya kutosha. Na imani usiku leo utapumzika usingizi mzuri sana.
Ni kweli, na nikushukuru tu uwepo wako kwa sababu naona unaendelea kunipa sababu za kuendelea kusalia hapa kijijini.
Sidhani kama hilo linaweza kuwezekana, Michael. Yeah, kwa Kwa sababu tayari familia zetu zipo kwenye mtafaruko.
Mimi nachokiamini Mungu huwa na maajabu yake sana na huwa na miujiza yake ujue. Yaani mpaka mimi na wewe tunakutana, unanisaidia kiasi hiki, tunakuwa karibu hivi. Unajua huende ikawa ni sababu ya kuondoa hizo tofauti zilizopo kwenye familia zetu.
Pengine unaweza kuwa upo sahihi, lakini kwanza hata naona haina haja ya kuendelea kuongelea mambo hayo, umeona? Ila nachopenda tu kukusisitizia kwa sasa hivi, jali sana afya yako, maana afya yako ndo mtaji, afya yako ndo msingi. Kwa hiyo naomba upumzike, maana muda sio mrefu manesi watakuja kunifukuza sasa hivi.
Kwani wao hawajui kama unanisaidia?
Lala bwana, matani yako. Naomba uniambie kesho ungependa sijui nikuletee chakula gani?
Nikwambie? Aya. Kwa sasa ninachokihitaji ni wewe na kupona basi.
Haya. Sawa basi. Kesho.
Bye.
Mwanamke.
Ndio ule useme kusema kwamba sitochelewa kurudi, ndio mpaka sasa hivi. Mpaka kuku wameshaanza kuota tangia waingie ndani.
Ya, tulikuwa na maongezi marefu kiasi.
Wakati mwingine ukiwa unachelewa unampa mtu taarifa.
Sawa mama, itojitokeza tena.
Habari za muda huu?
Nzuri.
Salama. Ehe. Vipi? Mambo yameendaje huko?
Mambo yameenda kama tulivyoyapanga. Pia tumeongea nao, tumeambiwa asihusishe familia hii kwa kesi iliyoshtakiwa.
Mbona upo peke yako? D alipaswa kuwepo hapa na ndo alopaswa kutueleza sisi haya.
Devi kwa sasa hayuko sawa. Tambua fika ameonana kabisa na mpenzi wake, lakini walikuwa na tofauti zao za toka muda. Katoka pale bila kuelewana naye, ameenda zake kulala.
Kaka, karibu nikuhudumie kinywaji gani?
Asante, na nataka uniletee bia moja ya baridi sana, iwe na ubaridi mkubwa. Nataka nitulize ubongo.
Oh. Karibu sana. Hapo vinywaji baridi ndio umefika kakangu.
Asante.
Karibu mpendwa. Hebu angalia kama inakufaa ubaridi huu.
Yes. Hii ina ubaridi mzuri.
Karibu.
Na kama hautojali itakuwa sio vizuri sana kupata kinywaji peke yangu. Karibu uchukue kinywaji uje kae. Tukapata kinywaji.
Asante, nashukuru.
Nenda ukaje basi.
Nashukuru.
Kuwepo hapa.
Jamani, yule ni mtu mzima, kaishajisikia vibaya na anadai anataka kwenda kulala. Unafikiri mimi pale ningefanyaje? Ah, acha na mimi nikalale.
No. Fanya hivi, ilipaswa awepo hapa. Kuna vitu ambavyo nihitaji tuvizungumze sote kwa pamoja kama familia.
Vitu gani tena? Maana hata hili tulionalo halijakaa akilini likatulia. Tuongee nini tena jamani?
Mimi mwenyewe nashangaa. Kuna tatizo lingine tena?
Ni vitu muhimu sana vya kuzungumza kama familia, na nisingependa usiku huu wa leo uishe bila kuvizungumza. Ni vitu ambavyo napaswa kuviweka wazi.
Wewe ni msichana mzuri, una muonekano mzuri, lakini sioni kama unafanana kufanya kazi hapa.
Kweli, lakini kaka yangu, haya ndio maisha. Nilikuwa kwa bosi wangu huko na yeye amesafiri na familia yake, ndio maana nikaamua nije hapa kwa sababu sikuwa na jinsi.
Okay. Kwani hapo awali ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani hivi. Nilikuwa kama sekretari pale. Kwa hiyo kazi imeenda ndivyo sivyo, ndio maana niko hapa.
Pole sana.
Asante.
Halo. Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo. Nimefika nyumbani salama kabisa, ila nimekuta taarifa mzee anahitaji kuongea na wewe. Unahitajika haraka sana nyumbani.
Dina. Dina, Dina, Dina. Mimi leo kichwa changu kimejaa mambo mengi, mambo mengi sana. Sitaki na siwezi kuongeza jambo lolote, tafadhali.
Anasema hawezi kulala bila kuzungumza jambo hilo. Kwa hiyo nakuomba wahi tuje tusikilize jambo hilo.
Nisikilize vizuri Dina, nimesema hivi. Kichwa changu kiko vibaya sana leo na sina muda wa kuingiza chochote, chochote. Kwa hiyo kama ukiweza wajibu vyovyote utakavyotaka, lakini usipoweza achana na mimi, usinipigie simu tena tafadhali. Unajua watu wengine, yani mambo ya familia wanakuletea tu, yani muda wote wanakupigia simu. Watu sijui hawajui.
Ah, kaka. Unajua familia na yenyewe ina nafasi yake pia.
Najua, najua. Lakini leo natamani nikae na mtoto mzuri kama wewe. Tupige story, tuzungumze, tunywe vinywaji. Haya mambo mengine hebu tuachane nayo. Karibu endelee. Unajua mimi na wewe leo tunatakiwa tutoke. Twende kwanza.
Ni kweli ushauri wa Laura unafaa, ila nitaanza kumtafutia wapi huyu mtu, wakati siku zote zile tatu tulikuwa hotelini? Halafu je, hata nikimuona atakuwa tayari kukubali?
Lydia, mbona hujajiandaa? Mimi niko tayari. Au umeahirisha safari?
Wala safari iko pale pale. Nilikuwa natafakari tu mambo machache katika dunia yangu.
Usiwaze sana, hayo yameshatokea. Ujue mbele kuna njia ya kukabiliana nayo. Inuka twenzetu. Na usiruhusu mtu yoyote akajua kama hauko sawa sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh.
Shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, yeah, shujaa, mimi ni shujaa, oh, shujaa, mimi ni shujaa, shafuta machozi mimi ni shujaa, nikaanguka nikaamka, mimi ni shujaa, bado napambana mimi ni shujaa, oh, mimi